Mwalimu aliyetangulia amefundisha swala la ushuhudiaji. Kuna mbinu za aina mbalimbali za kushuhudia. Mimi nimesimama kuleta chombo ambacho kitakuruhusu utumie dakika 1 tu unamshuhudia mtu anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kashangaa kwamba inawezekana. Ili swali waliuliza hata wachungaji wakati tunaelezea siku ile tulipokutana, tukasema ni vizuri mje muone kwamba inawezekana. Ni kwamba inawezekana. Kwa nini imekuja hii tu au chombo hiki cha kushuhudia dakika 1? Ni kwa sababu kadri mabadiliko yanayokuja, watu wanakuwa busy sana, wanakuwa wametingwa mno. Kwa kukaa nao muda mrefu wanaona kama unapoteza muda. Kwa ili sasa uweze kushuhudia mahali popote, uwe kwenye basi unashuhudia, kwenye kituo cha magari unashuhudia, njiani unashuhudia, ni lazima uwe na chombo ambacho ni rahisi kukitumia. Na hiki chombo ninacho ushuhudiaji wa dakika 1. Ushuhudiaji huu umewekwa katika kama vidole vitano hivi, kama unavyoona kidole kiganja changu. Hii kidole cha kwanza hiki ambacho ni gumba ni kuomba ruhusa, upate ruhusa huyu unayemshuhudia. Maana yake watu kusema tu nataka nikushuhudie, unawataka upate kibali. Je, atakusikiliza? Wanaosoma Biblia, Mungu alipotaka kuongea na Musa hakuambia tu kwamba nenda kawaambia Wanaisraeli. Alingojea mpaka geuke, aangalie sana maono yale, kile kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Alipoona amegeuka ndipo alianza kuongea naye. Na sisi hatuwezi kuanza moja kwa moja kushuhudia habari za Yesu Kristo, lazima watu wafanye wageuke, waanze kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana hiki kidole cha kwanza ni kuomba ruhusa, kupata kibali ili akusikilize. Kidole cha pili hiki unaelezea kabla Kristo, sio kabla hujakuwa kwenye dini, kabla hujampokea Yesu Kristo ulikuwa. Hiki kidole cha pili, kabla hujampokea Kristo, sio kabla hujaingia kwenye dini, kabla hujampokea Kristo maisha yako yalikuwa. Kidole cha tatu hiki ni mahali ambapo uligeukia. Ni kitu gani kilikufanya umtafute Yesu Kristo? Ni kitu gani kimekufanya umfuate Yesu Kristo? Mahali ulipogeukia. Kidole cha tatu hiki kinaelezea baada ya kugeuka kuna faida gani umepata? Kitu gani ambacho wewe sasa umefaidika na kugeuka kwako? Maana unaweza kugeuka lakini ukabaki pale pale. Lazima uelezee ni kitu gani ambacho sasa baada ya kugeuka wewe umekipata. Kidole cha tano kinaelezea kama Kristo asingeingia maishani mwako ungekuwaje? Yamkini ungekufa, yamkini ungefungwa, yamkini ungekuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo hiki kidole kinasema kama si Kristo maisha yangu, unaelezea ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nimeelezea mifano ya vidole vitano. Sasa tuanze safari sasa ya kuvitumia vidole.